Moja kati ya vitu ambavyo vimetrend siku hii ya leo bwana huko mitandaoni ni kuhusiana na habari ambayo imetufikia hapa Bongo kwamba baada ya muda mrefu sana kupita, hatimaye ni kwamba Diamond Platnumz bwana ameamua kutangaza ujio wa kazi yake mpya kabisa. Tunazungumzia video ya Komasava ambayo ni video ilikuwa inasubiriwa kwa muda mrefu sana. Katika video ambazo zimesubiriwa bwana ni hii hapa. Hii ngoma ya Komasava bwana ni moja kati ya ngoma ambazo zimetoka kitambo. Unaelewa? Yaani ni ngoma ambayo imetoka kitambo sana. Ngoma ya Diamond Platnumz ambayo amefanya na Wasauzi imetoka miezi 2 iliyopita, lakini mpaka leo hii ni kwamba ngoma hii haina video, official music video. Na tunaelewa kabisa kwamba Diamond bwana ni kwa muda mrefu kidogo hajaachia ngoma nyingine, lakini hii hapa imepata momentum zaidi baada ya Chris Brown kuicheza. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwamba bwana, hiyo video vipi? Mbona mpaka leo haijatoka? Mpaka tunakumbuka tarehe 25 mwezi wa 5 ndio kipindi ambacho tulikuwa tunadhania kwamba ndani ya wiki ile kabla mwezi ule wa 5 haujaisha atatoa video ya wimbo huu. Umeona bwana, lakini bado hajatoa. Kwa sababu tunakumbuka kipindi kile ni kwamba Harmonize anazindua albamu yake ya Mama Samia pale Mlimani City na rais alikuwepo, akamuulizia Diamond, Diamond hakuwepo, Diamond alikuwa yuko Ufaransa, na watu wakawa wameshaunganisha dot kwamba yuko huko kwa ajili ya kushuti music video ya wimbo huo wa Komasava. Lakini mwezi ukaisha, mwezi wa 5, wa 6, huu hapa ni wa 7, tunaelekea mwishoni, bado video ya wimbo huo haijatoka. By the way, hii ngoma imetoka tokea mwezi wa 4 kama sikosei. Unaelewa? Komasava officially ili drop tokea mwezi April. Umeona? Mpaka sasa hivi bado video haijatoka. Sasa Diamond bwana amedokeza, na sasa hivi tunafahamu kwamba Diamond hayuko Tanzania, yuko Italy. Umeona? Kwa hiyo amezunguka sehemu tofauti tofauti nyingi sana hivi karibuni. Maana tuliona alikuwa yuko Ufaransa akarudi, akaenda Germany, akaenda Dubai, akarudi Tanzania, sasa hivi yuko Italy. Na huko Italy bwana hayuko peke yake, tumemwona akiwa yupo na watu wengine wengi tu, Sallam SK meneja wake yani alikuwepo huko, Billnass, Nandy, Ommy Dimpoz pamoja Diamond alienda huko na ulinzi mzima. Lakini kitu ambacho kimetuacha hoi ni kwamba huko Lake Como Italy tumeona pia Diamond akiwa ameshare video akiwa yupo na viongozi, baadhi ya viongozi wa kiserikali wa hapa Tanzania. Kwa hiyo inawezekana ikawa kwamba yupo kule kwenye mwaliko wa kiserikali zaidi, sio kwamba ile kwa namna moja au nyingine yupo kule na wakina Nchimbi na pamoja na watu wengine wakubwa kabisa katika serikali yetu ya Tanzania. Bwana na Amos Makalla nadhani pale nilimuona. So yupo huko Diamond Italy, nadhani ni kwa ajili ya business nyingine kabisa za kisiasa zaidi au vipi? So ukiachana na hiyo ni kwamba tumewaona huko pia kina Billnass pamoja na Nandy wakiwa na have fun, tumeona kina Ommy Dimpoz na watu wengine wengi sana huko Italy. Bado haijajulikana haswa kinachofanyika Italy ni nini, lakini Diamond ameamua kutupa habari kwamba hao ndo vijana wa Mama Kizimkazi bwana wako Italy huko. Lakini Diamond ametupa habari jana jioni kwamba anataka kuachia video ya wimbo huo wa Komasava. Kwa hiyo hivi karibuni, as soon as possible, watu wa expect ujio wa ngoma mpya kabisa, track mpya kabisa kutoka kwake Diamond Platnumz, ngoma ya Komasava. Bwana, Komasava inakuja bwana, very soon, very soon. Inakuja. Na hii ni habari ambayo mwenyewe Diamond ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Hajaweka maneno mengi, ameandika tu pale Komasava video, afu akaweka pale kiemoji cha video na popcorn pembeni, manake watu wakae mkao wa kula wakiisubiri ngoma hiyo ya Komasava. Na of course watu wameibuka mbio kabisa. Kuna watu hapa wamekuja hapa kuweka comment. Kwa mfano kuna mtu amesema bwana Gen Z wa Wasafi wataibuka ghafla. Kuna mtu amesema bwana hii ngoma itakuwa noma sana, noma sana, tumeisubiri kwa muda mrefu. Kwa mtu mwingine anasema bwana kaka unatisha. Watu sasa hivi roho ziko juu juu. Umeona bwana. So ni kwamba Diamond kweli amejua kutengeneza attention, hajaitoa hii video haraka tu from nowhere boom kubam, hapana. Ame take time and then sasa hivi anaidrop kipindi ambacho kweli watu wako desperate wanataka hiyo ngoma. Lakini pia tumeona video nyingine kibao ambazo zinamuonyesha Diamond akiwa maeneo ya Bata Batani huko klabu Italy, tunaona yuko na wadada, wadada huko bwana wanamjua Diamond to the maximum kwamba ni msanii wa Komasava. Anapigwa mabusu huku na huku, yani warembo wako very excited baada ya kupata nafasi ya kukutana na Diamond Platnumz. Kwa hiyo huku bwana ni kwamba watu wamefurahi sana kuona kwamba msanii wao bwana anakubalika huko Italy. Sio tu kwenye maklabu, ni kwamba sehemu yoyote ile ambayo Diamond anaenda, ni kwamba hata airport imekuwa ni mshike mshike. Kuna wadada kiukweli wakimwona Diamond wanapagawa, wanachanganyikiwa, wanataka kupiga naye picha, video na vitu vingine kama hivyo. Na Diamond naye pia amekuwa very charming, amekuwa very respectful, anatulia, ana take photo na mambo mengine yanaendelea. So hivyo ndivyo mambo yalivyo huko Italy. Ni kwamba Diamond anafahamika vizuri tu vilivyo kama unavyoona. Sasa kitu ambacho labda ulikuwa hujajua ni kwamba Pia vile vile upande wa pili huku Tanzania kibongobongo ni kwamba Marioo bwana amepata dili na yeye pia serikalini. Kuna process fulani hivi Marioo amealikwa Zanzibar kule, kuna vitu kule amehusishwa Marioo kwa namna moja au nyingine, hususan kwenye mambo ya utalii huko Zanzibar. Kwa hiyo na yeye pia Marioo ameamua kurelease video ya wimbo wake wa Hakuna Matata, yani hivi karibuni. Umeona bwana. Kwa hiyo Marioo na yeye pia ana jambo lake, na yeye pia anataka kuachia Hakuna Matata. Kwa hiyo hapa mjini bwana patakuwa hapatoshi, huku Diamond anataka kuachia Komasava, huku napo pia Marioo anataka kuachia Hakuna Matata. Tumemwona Marioo ameposti video akiwa yuko na rais wa Zanzibar kule Mwinyi, alafu akaandika pale, tulipata fursa ya kumtembelea Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi Ikulu huko ya Zanzibar. Tunashukuru kwa kupokea pia kuitazama na kuibariki video ya Hakuna Matata kabla haijatoka. Sasa kazi kwenu mashabiki wa mziki mzuri, nipeni tarehe lini niidondoshe chupa hili la taifa. Umeona bwana, ni kwamba Marioo inaonekana hii video ameishutia Zanzibar, na Marioo ameamua kumuonyesha Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Mwinyi wimbo wa Hakuna Matata, na kabla haijatoka, unajua ni very exclusive hii, ameonyeshwa kwanza Mheshimiwa Rais kule Zanzibar, ameitazama video, umeona, na nadhani atakuwa amevutiwa nayo bwana. Ndio maana Marioo anasema kwamba kama Mwinyi mwenyewe ameibariki, sasa anataka kuiachia, na amewauliza Watanzania, je, lini aiachie video hiyo ya Hakuna Matata? Kwa hiyo Marioo tayari ameshashuti, kishamuonyesha Mheshimiwa Rais Mwinyi, anataka atoe video ya Hakuna Matata hivi karibuni. Lakini pia upande wa pili huku Diamond naye pia ameannounce kwamba anataka kutoa video ya wimbo wake wa Komasava ambao umeenda kimataifa. Unahisi ipi itafanya vizuri zaidi? Hebu tuambie hapo chini kupitia comment section. Tuambie. Unahisi kwamba Hakuna Matata ni moja kati ya video ambayo ni moja kati ya ngoma nzuri kiukweli. Unajua? Na ni nyimbo ambayo kiukweli kutokana na baadhi ya ala za muziki ambazo tumesikia mule ndani, mazeze na nini zile, zeze lile limefanya ngoma iwe very iconic kiasi kwamba huwezi kuisahau. Yaani ngoma katika ngoma ambazo hazizoeleki kwa miezi hii miwili mitatu hapa, hii hapa Hakuna Matata pia ni moja kati ya ngoma ambazo hazizoeleki. Yaani unaweza ukapita, inaweza ikapita wiki mbili hujaisikiliza, lakini ukiisikia unajua kabisa okay, bwana hii ngoma kali. Umeona? Kwa hiyo Marioo anataka kuachia video ya wimbo huo wa Hakuna Matata, na obviously itakuwa ameshutia Zanzibar. Bwana, na anataka kuiachia hivi karibuni. Na huku Diamond naye pia kama nilivyokuambia kwamba kwa muda mrefu sana watu wamesubiri bwana kwamba Diamond anaachia lini chupa la wimbo wa Komasava, na pia amesha announce kwamba anaachia. Kwa hiyo huku Marioo huku Diamond, weka maoni yako hapo chini kwamba nani atafanya vizuri zaidi, ipi itakuwa ni kali zaidi. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe. Hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.